Ushawishi mwanao Shafii kuwa mpo pamoja.
Ah, sijaamua, nimeitwa. Huwezi kujiamlia tu kuja kwenye sherehe za watu. Yeah.
Ilikuwa vipi kuanza kuingia kwenye masuala mazima ya uchekeshaji?
Nilijikuta huko tu. Unaamka asubuhi unaona umeposti kitu kimeenda, unazama huko huko. Si unajua bongo ni kubahatisha. Ukifanya kufungua duka lako ukaona watu wamekuja, unaendelea na biashara.
We.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinapeleka content yako kwa mashabiki kwa asilimia kubwa, aidha sauti yako au muonekano wako?
Sio mimi, wao ndo wanazipeleka na ni content zangu hai zaidi, kwa sababu wanazishare huko. Sura yangu tu ilikuwepo toka muda, haikwenda sehemu yote, lakini mashabiki walivyokuja wamepeleka content zangu to the high.
Na umeanza kuchekesha mwaka gani?
18, 19, 20, 2019, 2019, 2019.
Watoto wako wakiangalia vichekesho vyako wao wanafurahi sana.
Mtoto mkubwa anayeweza kuangalia vichekesho yangu yuko form 3. Anaona vya kawaida, yes, tunakaa muda wote pamoja. Alafu sio mtu wa social media, yuko shule.
Hamna mtoto wako aliyewahi kuambia baba nataka kuja kuwa kama wewe?
Niliwazuia watumii sana social media. Ni wadogo, wengine ni wadogo, huyu mwingine mkubwa wa form 3 haruhusiwi kutumia sana social media, yuko bwenini, wanakaa sana bwenini.
Kwenye masuala mazima ya brandi na kwenye masuala ya mahusiano ina affect vipi?
Haiaffect chochote kwa sababu mimi ni watu ninao date nao ni watu wenye akili timamu. Nyumbani ninakokaa mke wangu ni ananiona tofauti kabisa. Nikiwa nyumbani na act tofauti na hivi venye niko kwa social media.
Kwa hiyo kuna unao date na kuna mke wako.
Ndio, nina mke na baby mama mmoja. Baby mama mmoja.
Kwa hiyo una michepuko afu una mke.
No, huyo ananisupport kwenye kazi, kwa nimeona pia ananitaka kimapenzi, nikaona nisikatae.
Kwa nini why not ulishindwa kukataa?
Kwa sababu ananisupport, mwenye hela hutaki kumzuia chochote.
Kwa hata mimi kama nina hela nikitaka kuwekeza nakaa fresh.
No comment, yani inawezekana kabisa. Pesa inaitafutwa kwa, yani lazima awepo mtu kama hiyo. Na pia ni mama ambaye anahitaji faraja yetu vijana pia.
Shangazi.
Yani shangazi, I love you shangazi. Yeah.
Tutegemee sasa hivi ukinunua ndege na wewe.
Hapana, sipendelei ndege.
Unapendelea nini?
Siishi kwa kufuata watu wanataka niwe na nini, naishi kwa kufuata nataka nini. Yeah.
Sasa hivi mna hela sana, ni kweli?
Hela za sanaa? No, mi hela zangu sitegemei tu sanaa, lakini nina kazi nyingine. Kwa hata sanaa yenyewe nafanya kwa ajili tu ya mashabiki zangu, wanapenda kazi zangu, kwa hiyo nafanya kwa ajili yao, lakini hela mi nazipata kwenye vyanzo vingine tofauti kabisa na sanaa.
Nje ya sanaa utaweza kutuambia unafanya kitu gani kingine?
Nina mambo mengi nafanya, nina kampuni, nina shule, nina nini hizi? I have houses. Ninazo nyumba nyingi ambazo watu wanakaa huko. Na nina mpango wa kuziboresha ziwe kama apartment kwa sababu zilikuwa ni nyumba za kawaida. So I think we will have apartment. Ninatamani sana kuwa na nyumba nyingi zaidi Dar es Salaam.
Ni comedian gani wa hapa Bongo unatumia nguvu kubwa kumapproach kwenye swala zima la kufanya naye kazi?
Mimi sija approach mtu yeyote. Mimi nafanya na mtu anayetaka kufanya na mimi. Kwa sababu sifanyi content kwenda sehemu yoyote. Mimi nafanya tu kujifurahisha, napenda kufanya content.
Wewe unafanya content kwa ajili ya kujifurahisha, kufurahisha mashabiki, sio kwa ajili ya kama source income yako.
No, hela tayari ninayo. Sio kwa ajili ya source of income. No, I have money. Yeah, I have money. Ni mtu niliyefanikiwa toka hata kabla sijawa mtu maarufu.
Na baada ya kuwa maarufu ilikupa hamasa gani?
Kwenye kutafuta pesa?
Yani baada tu kuwa maarufu wewe ilikushauri kitu gani kilikuconvince? Ulikuwa unatamani siku moja uje kuwa maarufu au whatever tu ulitaka kuwa kama ulivyokuwa before?
Hamna, yani niliona tu nimekuwa mtu maarufu. Unajua Bongo hapa ndo sehemu pekee unayoweza ukaamka asubuhi umesha trend huko umekuwa star. Lakini ndo hivyo, sio nilitamani kuwa maarufu, hamna. Wala sijawahi kuushobokea sana umaarufu. Kwangu mimi ni kitu cha kawaida, ndo maana huwezi kunikuta nimevaa bleach, nimevaa sijui pinki masala.
Mi niko normal to cause I am old enough. I just pop up champagne from the beginning. I have money. Hawa vijana wadogo wanaochipukia ndo wakinunua gari wanaona kitu cha ajabu, but you have it from the first. Yeah.
Magari mangapi?
Hey, utakuwa na kampuni afu una gari. Utakuwa na shule una gari. Kama una uwezo wa kujenga nyumba ukajenga nyumba da. We, let me tell you something. Da, nina nyumba na kasi kama sehemu tatu. Nina nyumba niliyopanga apartment kwa ajili ya kupumzika mimi kama mimi peke yangu, hapo hapafahamu mtu, napumzika tu. Nina chumba kimoja nimepanga da hapa hapa, hicho mtu akisema nataka kukutembelea kwako namleta hapa. Hii pana furniture kila kitu, kwa mtu anajua nakaa pale. Lakini ninayo nyumba ya kwangu hiyo ambayo ndugu zangu wa karibu ndo wanajua hapo ni nyumbani. Sasa huwezi kuwa na mazingira yote hayo alafu ushindwe kununua gari.
Kwa hiyo
It's rubbish.
ikitokea star kike sasa hivi amekuapproach, uko tayari kuingia naye kwenye mahusiano?
Ni kama ana pesa, kwa sababu kama ni mapenzi nishakuwa na mapenzi toka muda more enough. Kwa hiyo siwezi kubabaika na vitu vinavyohusu mapenzi. Kwa hiyo kama mtu ananitaka awe amewekeza kweli kweli. Mimi napenda pesa, pesa na mimi siwezi kudate for free, no. No. Money, I love money. Money if I catch you. I love money.
Hata ikitokea Zuchu sasa hivi amekuapproach, unamkataa?
Mimi sibabaiki na jina la mtu. Ninachoangalia na pesa, kwa sababu kama ni mapenzi naweza nikayapata kwa mtu yoyote tu. Kadri tunavyozidi kwenda, sex inapoteza thamani yake. Sex unaweza ukaipata kwa mtu yeyote tu, lakini pesa, kumpata mtu mwaminifu atakaye kusapoti kwenye future yako, kufikia future yako, huyo sasa ni kazi kumpata. Sasa hao ndio tunawatafuta.
Diamond katapeliwa bilioni 4.
Muongo.
Kwa nini muongo?
Muongo.
Why not?
Kamwangalia hata macho yake utajua aka kakaka kaongo aka.
Wewe umejuaje muongo?
Ni muongo, kamwangalie macho yake utanotice ni muongo.
Mbona amesema mwenyewe kabisa katapeliwa kiasi cha hela hiyo na mambo yanashughulikiwa tayari.
Hana hela, ni muongo.
Unataka kusema kweli?
Nimekwambia ni muongo, kuwa muelewa. Yule mkaka ni muongo, kuwa muelewa.
Lakini kwa Diamond si unaona ni mtu anayefaa sasa hivi kununua ndege.
Hamna, hana hizo hela, lakini kama anatudanganya ni sawa, lakini uwezo wa kununua hiyo ndege hana.
Lakini sasa hivi anaelekea kwenda kumtambulisha msanii mpya WCB.
Congratulations kwake. Ni vitu vya kawaida, si alishawahi kutambulisha, hakuna kipya hapo. Alishawahi kutambulisha, ni vitu vya kawaida.
Wewe haijakushtua?
Hasa mimi nishtue nini? Yeye hata akitambulisha hakuna kipya, hakuna jipya chini ya jua. Yeah.
Natamani kujua ni msanii gani anaenda kutambulishwa.
Akimtambulisha si tutamuona, kwani ataficha? Si atamtambulisha, sio kitu cha kutamani. Surprise duniani ni mbili tu, kuzaliwa na kufa. Over. Unazaliwa unajikuta pa uko duniani, uelewi umetokea wapi, na kufa unajikuta pa umeshapotea. Hivyo vingine ni mipango tu.
Tutegemee ukitoboa poa sasa hivi nawe.
Hapana, mi ni mtu mzima, huwezi ukaona nimetoboa pua. Watu wenyewe hapa kwanza tunashtukiwa vitu vingi vingi, ukitoboa tu pua unaleta tafsiri mpya kwa watu. Kwa hiyo ndio hivyo, alafu wengine tuna familia, nikitoboa pua mtoto wangu ataona kuwa kumbe kutoboa pua sio tatizo.
Big up sana kwa time yako.
Have a good day.
Okay, good night.
Thank you. Drink much water.
Okay, thank you.
Thank you.